Wajibu wa mume ni kuhakikisha kwamba familia inakuwa na umoja.
Wazazi especially zaidi sana baba anatakiwa kuwa anaacha, yani asiweke ubabe, aweke upendo na kanuni kwa ajili ya katika malezi ya familia yake, kwa mke wake na kwa watoto wake, kwamba mtoto ndio ameshauri na ushauri wa mtoto ni bora kuliko wa kwako. Ukiufuata sio kwamba yani kama utadharaulika, bali utaheshimika zaidi kama baba, kwamba wewe unaheshimu pia na mawazo ya watu wengine na uko tayari kufuata kilicho bora zaidi.
Wanaume wanapaswa kuwa wabeba mizigo na wapumzishaji kwa yeyote ambaye amelemewa katika familia zao. Lakini mara nyingi wanaume ndo watwishaji wa mizigo na majukumu makubwa kwa familia zao, na hii inawasababisha kuwa mbali na familia zao kuliko vile ambavyo Mungu alikusudia wao. Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena katika somo letu la siku ya leo katika mfululizo wa masomo haya ya Family Talk. Katika somo lililotangulia tuliangalia sehemu ya kwanza ya majukumu au wajibu wa baba na sifa za baba wa familia. Tukaangalia mambo mengi ambayo baba amekabidhiwa na vile ambavyo anahitaji usikivu na akili iliyopevuka vizuri, na tuliangalia mambo mengi, na kama hukupata nafasi ya kuangalia video hiyo, basi unaweza ukabonyeza linki hapa juu, itakupeleka kwenye playlist ambayo itakuwa na video kuanzia somo la kwanza la msimu huu wa pili wa masomo haya ya Family Talk. Na leo tutakwenda kuangazia tabia ambazo akina baba wengi wanafikiria kwamba kuwa nazo ndo kunawafanya kuwa akina baba bora, lakini ni jambo ambalo sio zuri na linapelekea changamoto nyingi kwenye familia zao pasipo wao kuelewa. Basi kabla hatujaanza somo la leo, tutaanza kwa ombi na nitamkaribisha Maidia aweze kutukabidhi mikononi mwa Mungu kabla hatujaendelea na somo la leo. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa baraka zako katika maisha yetu. Asante kwa kuendelea kutuhudumia kwa namna mbalimbali katika maisha yetu. Tunakuomba Baba, tunapokwenda kujifunza, utujalie kweli yako, tukaielewe na tukaweze kuiishi katika maisha yetu. Tujalie mawazo yetu na akili zetu zikaweze kupokea yale tutakayojifunza, na mitazamo ambayo ni hasi tukaweze kuiachilia. Na tunaombea akina baba wote ambao watafikiwa na somo hili, ukaweze kuwasaidia kunyenyekea mbele zako na kufuata kweli zako takatifu. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Na kwa kuanza somo letu ambalo linaangazia tabia ambazo sio nzuri ambazo akina baba wengi wanaziendekeza na kufikiria kwamba hizo ndizo zinazowafanya waonekane kuwa akina baba bora, atakwenda kusoma kile ambacho Roho ya Unabii inasema kuhusu baba hasa ni nani, na atakwenda kusoma kutoka katika kitabu cha The Adventist Home ukurasa 211.
Jina lake bendi au gundi ya nyumba ndiyo maana halisi ya mume. Niliona kwamba ni akina baba wachache wanaotambua wajibu wao.
Amina. Kwa hiyo tunajifunza kutoka katika hii nukuu kwamba kumbe baba ni kama gundi ya familia, yaani anaunganisha familia yote kwa pamoja. Na nabii wa Mungu anasema kwamba alionyeshwa kwamba akina baba wengi hawatambui wajibu wao. Yaani unapoona kwamba familia imetawanyika, familia imevurugika, ni kwa sababu gundi au bendi ya familia, huyu mume ameshindwa kutambua wajibu wake.
Wajibu wao.
Kwa hiyo wajibu wa mume ni kuhakikisha kwamba familia inakuwa na umoja.
Kwa moja.
Na ukiangalia familia zile za zamani, wakati wanaume wakisimama katika wajibu wao, watoto walikuwa na umoja, ndugu walikuwa na umoja, hata koo zilikuwa na umoja. Kulikuwa na umoja ambao ulikuwa ni wa kipekee sana, ambao sasa hivi unaendelea kupotea kadri ambavyo siku zinaendelea kuisha za ulimwengu wetu, kwa sababu wanaume wengi wamesahau wajibu wao ambao ni kuziunganisha familia zao kwa pamoja.
Yeah. Tukichukulia mfano wa simenti inavyofanya kazi kwenye tofali katika ujenzi wa nyumba, Tunaona kwamba wakati ambapo utafanyika uzembe katika uchanganyaji na utengenezaji wa ile itakayokuwa kama gundi kuunganisha tofali na tofali, baada ya muda, hata kama ni muda kiasi gani umepita, madhara yataonekana. Kile kitendo kitafunuka kuwa wazi kwamba kulikuwa kuna uzembe katika uchanganyaji ambao ulifanyika. Ndivyo hivyo na baba anavyokuwa, malezi yake na uangalizi wake unavyokuwa, usimamizi wake juu ya familia unapokuwa umelegalega, inawezekana madhara yasionekane sasa hivi, lakini madhara ni hakika kwamba yatakuja kuonekana ukianza kutokea mipasuko kati ya watoto labda na watoto au watoto na wazazi. Kwa hiyo ni wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba, kwa wajibu wa baba kuhakikisha kwamba anakuwa anafanya ile wajibu wake wakati wote bila kuacha mwanya wowote ambao shetani anaweza kuja kuutumia baadaye kuitenganisha, kuisambaratisha familia yake.
Amina. Ya, tutakwenda kuangalia jambo la kwanza ambalo akina baba wengi wanalifanya ambalo ni hatari kwa ajili ya katika utimizaji wa majukumu yao kama kina baba. Jambo la kwanza anasema akina baba wengi wanadhani kuwa mbabe wa familia ndo kuwa baba wa familia. Wengi wanafikiria hivyo kwamba kadi ambapo wanakuwa babe, wanapokuwa na sauti nzito na maneno yenye mamlaka na matamko makubwa makubwa, ndivyo ambapo wanaonekana akina baba zaidi. Ya, anasema akina baba wengi wanapoteza upendo na uaminifu wa watoto na wake zao kwa kuishi kama wababe wa familia. Ya, kwa hiyo hii ni moja ya mambo ambayo akina baba wengi wanayafanya, lakini hayakupaswa kufanywa na akina baba kwa familia zao, kwa sababu badala ya kuwa gundi ya familia unakuwa tena kitu
Sambaratisha.
cha kusambaratisha familia. Na wakati fulani, na ndio maana unaona mara nyingi unakuta mama na watoto wanakuwa pamoja, alafu baba anabaki peke yake kwenye familia kwa sababu ya tabia za hivi hivi za kuchukua mamlaka ya ubabe kwenye familia na sio kuwa mamlaka ya baba kama msimamizi mwangalizi. Yeah.
Ya, kama ulivyosema ni kwamba unajua ile ubabe unakuwa unasababisha pia watoto na mke wanakuwa na utii wa woga. Kwa hiyo ukiwa nyumbani kila kitu kwa sababu ukiwa mbabe kama baba, unaona nyumbani vitu vyote vinafanyika kwa wakati, kila kitu kila kitu. Kumbe wanafanya vile kwa sababu wewe upo na kwa sababu unakuwa labda unafoka, unapiga makelele na nini. Lakini kile kitu hakijawakaa katika, yani sio wafanyi kwa furaha majukumu yao na kufurahia kwamba tunashirikiana, tunafanya vitu kwa wakati, tunakula kwa wakati, tunalala kwa wakati. Yani sio kwa sababu wanafurahi. Kwa hiyo ukiwa haupo, ukiwa mbali, vile vitu vyote watu wanakuwa na wanavipuuza. Na hata mama anaweza akawa anaongoza watoto wake hivyo hivyo kupuuza kwamba baba yenu hayupo, watoto wanakuwa wanatoka na kuingia wanavyotaka, wanafanya wajibu wanavyotaka. Ila baba akija, yani wanakuwa na nidhamu ya oga. Sasa wale watoto unakuwa hujawajenga kwa sababu si hawatakaa na wewe siku zote. Watafika mahali wataenda kuishi mahali pengine, au wataolewa, wataoa, watakuwa yani wanafanya hata wanaona kama hakuna mtu ambaye ananishurutisha kufanya wajibu wangu, hakuna mtu ambaye ana madai na mimi. Kwa mfano anaweza kaona kama mke wangu mimi atanifanya nini, au mume wangu mimi atanifanya nini. Anakaa tu siku nzima anashinda kwa sababu hakuzoea kufanya majukumu na kuyafurahia majukumu ya nyumbani, bali alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anamuogopa mzazi. Kwa hiyo wazazi especially zaidi sana baba anatakiwa kuwa anaacha yani asiweke ubabe, aweke upendo na kanuni kwa ajili ya katika malezi ya familia yake, kwa mke wake na kwa watoto wake, ili kujenga kizazi ambacho kinafaa hata baadaye. Hata baba asipokuwepo, kanuni zinaendelea kutiiwa pale nyumbani.
Yeah. Roho ya Nabii inasema yafuatayo.
Maisha yako yangekuwa yenye furaha zaidi ikiwa hungehisi kwamba mamlaka yote yamewekwa juu yako kwa sababu wewe ni mume na baba. Mazoea yako yanaonyesha kuwa unatafsiri vibaya cheo chako bendi, gundi ya nyumba. Una hasira na udikteta na mara nyingi unadhihirisha ukosefu mkubwa wa busara au akili ya kufanya maamuzi kiasi kwamba japo ungeshikilia msimamo wako wakati kama huo, usingeweza kuonekana kuwa sawa kwa mke wako na watoto. Unapokuwa umeshika msimamo, mara chache unakuwa tayari kuubadilisha. Umeazimia kutekeleza mipango yako, wakati mara nyingi haufuati njia sahihi na ulipaswa kuliona hilo.
Katika njia unayoifuata sasa, badala ya kuwa gundi ya nyumba, utakuwa kama kielelezo cha kuwabana na kuwasumbua wengine.
Yeah. Hizi ndizo sifa za mwanaume ambaye anasahau wajibu wake na kufikiria kwamba yuko pale kwenye familia ili kuonyesha jinsi gani alivyo na misuli na jinsi gani ambavyo sauti yake ni kubwa, na jinsi gani ambavyo anachokisema amekisema, yani ni kama simba porini. Unaona? Anasema kwa sababu ya tabia za udikteta na tabia za hasira mara nyingi na ukosefu wa subira, mara nyingi baba badala ya kuwa bendi au gundi ya familia anakuwa ni kitu cha kuwasumbua na kuwabana wengine. Kwa hiyo baba kwa kufikiria kwamba udikteta, ubabe ndio unamfanya kuwa baba halisi, anajikuta anawabana wengine na kuwasumbua kwa sababu hawapatii watu wengine uhuru. Haoni kama watu wengine pia ni wanadamu. Wale watoto ambao wanawalea kwamba nao pia wanapaswa kukua aje wawe kina baba. Yule mke ambaye amemuoa ni msaidizi mwenzake. Kwa hiyo naye pia ana kitu ambacho anaweza akaongeza katika mipango na ratiba zote ambazo zinawekwa kwenye familia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo akina baba wengi sana wanapaswa kuliweka katika maombi. Maana wengi wanafikiria mimi ndo mimi, mimi ndo mimi, mimi ndo mimi, nimeshasema, nimeshafanya, nimefanya hivi. Na wakati fulani kama ambavyo tulizungumza mara ya kwanza kwamba baba anasema hapa nyumbani haitakiwi kuongea maneno ya matusi. Lakini yeye anasikika mtaani au hata pale nyumbani anatukana ovyo ovyo, anaongea mambo ya ajabu. Baba anasema labda haupaswi kuwa na fujo na nini, lakini yeye ndo tabia zake. Unaona? Na anafanya hivyo kwa sababu yeye anajiona ni simba ndo mtawala, hakuna mtu kama ambavyo umesema, hakuna mtu ambaye atamhoji wala ata nini, yeye ndo yeye. Kwa hiyo anaona ni kama mambo yote ni sawa, lakini haya yote yanaharibu sio tu mwenendo wa familia yake, lakini pia hata mwenendo wa jamii nzima, kwa sababu watoto wanaotoka katika hizi familia wanatoka na sifa hizi hizi. Mabinti wanakuwa na uoga, wakiangalia, wakifikiria kuhusu mume wanakumbuka kuhusu baba yao, jinsi ambavyo walikuwa wanaishi nao, wanakuwa hawana matumaini. Wanaume nao wale watoto wa kiume wanapofikiria kuhusu ndoa wanakumbuka vile ambavyo baba yao walivyo, wanafikiria hivyo ndivyo ambavyo wanapaswa kuenenda. Kwa hiyo wanaona sasa na sisi ngoja tuende tukaonyeshe maubavu yetu na maguvu yetu na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho sio kizuri. Yeah.
Ya, kama ulivyosema, amesema kwamba unapokuwa, ameonya kwamba unapokuwa umeshikia msimamo mara chache unakuwa tayari kuubadilisha. Yaani mtu anakuwa amejiwekea kiasi, amejiwekea, anafikiri kwa upeo wake kwamba kwa sababu mimi ni baba, mimi nikishasema kitu lazima kipite, na mimi nikisema kitu lazima kitekelezwe. Hapokei ushauri, hapokei chochote. Lakini vitu vinavyotakiwa kutekelezwa mara nyingi vinaleta madhara yake katika familia kwa watu wote. Yaani kama mnataka labda kujenga mahali au mnataka kufanya vyovyote, kuna uamuzi mnataka kufanya, unaweza ukapokea mawazo ya watu wengine na kuyachambua pia. Inawezekana katika familia mtoto ndio akashauri, baba anaona huyu atashauri nini, au mimi nifanye ndio, kwa sababu kwenye sala pia tumeomba kuhusu kunyenyekevu, kwamba mtoto ndio ameshauri na ushauri wa mtoto ni bora kuliko wa kwako. Ukiufuata sio kwamba yani kama utadharaulika, bali utaheshimika zaidi kama baba, kwamba wewe unaheshimu pia na mawazo ya watu wengine na uko tayari kufuata kilicho bora zaidi. Unakumbuka katika masomo mengine ambayo tulikuwa tunajifunza ni kwamba baba, kama ile somo ambalo limepita la kuhusu baba, baba bora ni yule ambaye anakuwa anaikusanya, kama hivi tunavyojifunza kuhusu gundi, anaikusanya familia yake pamoja, wanajadiliana kwa pamoja, wanatafuta kilicho bora. Haijalishi kilicho bora kimetoka kwa nani, lakini tutakitekeleza kwa sababu sisi ni familia. Na wewe hujawekwa pale juu ili kuwakandamiza. Baba hajawekwa pale juu kukandamiza wengine au kuwakanyaga au kuwadidimiza, bali amewekwa pale juu ili kuangalia mambo yote yanaenda sawa, na Mungu anambariki hekima zaidi na hisia nyingi zaidi ili kuweza kumudu yale mengine yote pale nyumbani, mambo yaende vizuri na watu wawe na furaha na amani, na sio kinyume chake. Kwa hiyo kama hapa anavyosema, yani mtu mwanaume akiwa na mtazamo hivyo anakuwa anamuumiza sana mke wake na watoto, wanakuwa anapata shida nyumbani. Hata baba akiwepo, yani unakuta kama baba ameenda safari watoto wanashangilia. Mama akiambia baba yenu anaenda safari wiki moja, mtoto anasema kabisa, si angeenda wiki mbili. Yaani mtoto hata atamani ya kuone, kwa sababu Anaona kama ni baba ni mzigo, yani baba akiwepo hapa tunateseka kweli. Unakuta hata wengine unakuta baba akirudi nyumbani wameenda kujificha, wanajifanya kama wameshaenda kulala. Kumbe walikuwa wamekaa wamejiachia, mama yao yupo anajiachia, wanakaa kwa amani, furaha, wanacheka. Baba akija hawapo tena. Kwa hiyo baba anatakiwa kuwa yani kinyume cha kuwa na tabia kama hizi za kwamba yani mimi ndio mimi, hakuna mwingine hapa. Yani ni kana kwamba wengine kwenye familia, mke na watoto wapo kwa ajili ya kutekeleza mawazo yako tu kwenye maisha yao yote, kwamba hao hawana ubongo wa kufikiria, hawawezi kukupa ushauri, hamna lolote linalotekelezwa, ni wanakuwa kama maroboti, wanakuwa tu wanafuatiliza. Baba amesema tupite njia hii huko, hata kama kuna njia hapa ni fupi ya kutufikisha, wanaacha huku, wanamfuata baba. Kwa hiyo kweli Mungu awasaidie wakina baba wote kugundisha familia zao, kuzileta karibu katika na mioyo yao kuliko kuwasambaratisha mbali kwa matendo ambayo ni mabaya.
Amina. Ya, kwa jambo jingine ambalo tutakwenda kuliangazia ni ile dhana ambayo akina baba wengi wanayo kwamba swala la malezi pamoja na majukumu yote ambayo yanahusiana na mazingira ya nyumbani hayawahusu kabisa. Ni kitu ambacho kinapaswa kufanywa na akina mama na akina mama peke yake, pasipo kujali kwamba wana nafasi au hawana nafasi. Unakuta akina baba wengi wapo nyumbani wameketi, labda wanaangalia TV au wanaperuzi kwenye simu zao, wakati nyumbani mama anafanya usafi, anafagia, anapika, anaosha vyombo, anaogesha watoto, anafanya mambo yote. Yaani mama anachoka kweli kweli. Na hii pia ni moja ya dhana ambazo kiukweli wanaume wanapaswa kufanya matengenezo.
Milo isipoiva kwa wakati, mke aliyechoka ambaye mara nyingi huwa mlinzi wa nyumba, mlezi, mpishi na kijakazi wa nyumba, yote akiyafanya peke yake, husalimiwa na mume kwa kutafuta makosa. Mume atoae amri anaweza kujinyenyekeza na kumchukua mtoto mwenye wasiwasi kutoka kwenye mikono iliyochoka ya mama yake ili kwamba mipango yake ya mlo wa familia iweze kuharakishwa. Lakini ikiwa mtoto hatulii na anahangaika mikononi mwa baba yake, mara chache atahisi kuwa ni wajibu wake kuchukua sehemu ya mlezi na kutafuta kumnyamazisha na kumtuliza. Hatulii kufikiria ni masaa mangapi mama amevumilia usumbufu wa mtoto, lakini anapaza sauti kwa kukosa subira. Haya mama, mchukue mtoto wako. Je, si mtoto wake na wa mkewe pia? Je, yeye hayupo chini ya wajibu wa asili wa kubeba kwa subira sehemu yake ya mzigo wa kulea watoto wake?
Ya, katika hiki ambacho tumekisoma tunaona moja ya sababu ambazo zinapelekea wanaume wengi wanaishi maisha mafupi. Ya, anasema hapa ni wanaume ni mara chache unakuta mwanaume anajishusha kwa ajili ya kukaa na mtoto ili mama apungukiwe na majukumu ili kuweza kutimiza majukumu mengine kama ambavyo inapaswa. Lakini anasema hapa mara nyingi pale mtoto ambapo anaonekana hatulii, baba anakosa ule uvumilivu. Yaani amekaa na mtoto kidogo tu, mtoto hatulii, anambia mama njoo njoo uchukue mtoto wako. Kwa hiyo mtoto anakuwa akisikia mtoto wako, mama anaambiwa mtoto wako, watoto wako, watoto wako, mtoto wako, watoto wako. Kwa hiyo mtoto anakuwa kichwani akitambua kwamba aha, kumbe katika hawa wawili mtu ambaye ni mzazi wangu kweli kweli ni mama. Kwa hiyo mtoto hata akikua, anapokuja kuanza pale unapofika ule umri wa wazazi kuanza kuhudumiwa na watoto, mtoto anakuwa anafanya zaidi pamoja na mama kuliko na baba yake, kwa sababu ndivyo ambavyo baba alimwelekeza akiwa mdogo kwamba wewe ni wa mama yako, wewe ni wa mama yako, mimi si husiki na wewe. Na hii ndio ambayo pia inasababisha wanaume wengi wanakufa mapema kwa sababu ya stress, pressure. Baba anaona mbona watoto amenitenga, mbona mama amenitenga. Hakumbuki kwamba sio amemtenga, ila yeye alijitenga nao tangu mwanzo, kwa kufikiria kwamba wajibu wa malezi na majukumu madogo madogo ya nyumbani yanayohusiana na watoto na mazingira ya nyumbani hahusiki kwa vyovyote.
Tangu mwanzo.
Na hii ni changamoto kubwa sana. Unakuta wakati fulani mama anafanya kazi na baba anafanya kazi, wote mnajishughulisha, wote mnakuja mmechoka, lakini inapofika nyumbani baba anaona kwamba yeye hana wajibu wowote wa kushughulika na watoto, wowote wa kushughulika na vyakula na usafi wa nyumbani na kila kitu kinachohusiana na nyumbani. Kwa hiyo anakaa anaona ni jambo la busara kukaa na kuanza Kuperuzi kwenye mitandao, kukaa na kuanza kuangalia TV, sijui taarifa za habari, sijui na nini. Mtoto anamwangalia baba, anamwangalia mama, anaona kabisa hapa katika hawa wawili mzazi hapa ni huyu mmoja, huyu mwingine ni kama bosi, ni kama bosi, yani yuko kwenye taasisi ya mwenyewe katika hii taasisi ya familia. Kwa hiyo Mungu atusaidie kweli akina baba kuweza kuwa na upendo ule wa kifamilia, kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na familia zetu, kujifungamanisha na wake zetu, kujifungamanisha na watoto wetu. Na mahali pekee ambapo hili jambo linaweza likafanyika sio kwa kulipa ada ya shule, sio kwa kuleta, sio kwa kuhakikisha kwamba mtoto amekula na kunywa, ni kuwa pamoja katika majukumu madogo madogo ya kifamilia, kula pamoja, kucheza pamoja, kuongea pamoja, kufanya kazi pamoja.
Mhm. Mhm.
Haya ndiyo mambo ambayo yanamfanya baba na mama na watoto wawe familia moja. Ukiyaondoa hayo majukumu ya nyumbani na ule mjumuiko wa nyumbani ukiwa haupo, hamna kitu kingine ambacho kinaweza kikafanya baba akapata nafasi ya kuwa bendi au gundi ya familia. Yeah.
Ya, asante sana. Na kitu kingine ambacho baba anatakiwa kujua ni kwamba neno la Mungu linasema anaye mume, mke ni sehemu ya mwili wa mume wake, na mume ana wajibu wa kumtunza mke wake. Kwa hiyo kama ana wajibu huo, anatakiwa kutambua kwamba hapaswi kuruhusu mke wake achoke zaidi ya inavyoweza, yani anavyoweza kubeba. Kwa hiyo mama unakuta mwingine ameenda porini, ametafuta kuni, amerudi, amepika, ameangalia watoto, amefanya vitu vingi, yuko hoi, lakini kwa vile tena na wewe umekuja umekaa, bado utamuita mama fulani, lete maji ya kunywa, anakuletea. Yani kama umefika na wewe tena unaongeza mzigo zaidi, lakini yule ni sehemu ya mwili wako, na Mungu anakutaka utunze mwili wako ambao yeye amekupa, na uhakikishe, yani umpunguzie majukumu mwenzi wako ambaye unaye, Mungu ambaye amekupatia. Hatakiwi kuzeeka. Yaani mkizeeka mzeeke pamoja, lakini sio unakuta mama ameshazeeka, yani ameshaanza kuwa mpaka na makunyanzi, baba yuko kijana, kwa sababu yeye kazi yake ni kukaa tu, vitu vizuri vyote anapelekewa baba. Hasa mtoto anakuwa anajiuliza, yani baba anakuja hapa anatusumbua na bado vitu vizuri anapelekewa yeye, mtoto ndo anatumwa, mpelekee baba yako hiki, mpelekee baba yako hiki, unaona? Kwa hiyo mume anatakiwa kutambua kwamba mke ni sehemu ya mwili wangu, na ikiwa mke wangu hajaketi chini kupumzika, sipaswi kukaa chini kupumzika. Napaswa wote tushughulike katika majukumu. Tukienda kulala tunaenda kulala wote, tukiamka tunaamka. Lakini unakuta mama wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, kila siku kila siku. Watoto wakiamka tu wanamkuta mama yao, baba yao amepumzika huko, wanaenda kumsalimia baba yao yuko kitandani, mama yupo huko nje anapigwa na baridi, anafanya kazi, anafanya kazi. Kwa hiyo hayo ni mahubiri yanakuwa yanaendelea pia kwa watoto. Watoto wanaangalia na vinakaa kichwani mpaka uzeeni. Usifikiri watoto wanasahau. Watoto vinakaa kichwani mpaka uzeeni. Kwa hata akija apate hela, yani amtumie baba yake, yani hicho kitu kichwani ni kama akiji, yani hakipo. Atamtumia mama yake, atamwambia utamgaia na baba. Yani anaona kama kwanza baba yani kama sio sehemu ya wajibu wangu kumtunza. Kwanza yani ni kama tu amwambie mzazi wake, lakini kama ni kama mbona yeye mwenyewe hakufanya sehemu yoyote kwangu mimi sikuona. Lakini baba anajihesabia kwamba mimi yule mtoto nilimlipia ada, yule mtoto nilimfanyia hivi, nilimfanyia hivi, lakini vile havikuwa sehemu ambazo zinaenda kwenye moyo wake. Naam. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kukisema ni kwamba baba akirudi popote alipokuwa, akirudi akakuta nyumbani, hata kama akakuta kuna changamoto, anatakiwa appreciate, yani atoe shukrani zake kwa mama kwanza kwa kukaa nyumbani na watoto. Manake huwezi kujua alikuwa anahangaika, na unaweza ukarudi ukakuta vitu viko vile vile, kumbe mama alikuwa anahangaika tu na watoto. Ya, tunaweka pembeni uvivu, manake kuna uvivu pia, mwanamke akajificha katika hicho, hiyo sio sawa. Lakini unakuta anaweza kaa ana masumbufu, ana masumbufu na watoto, ameingia huku, ametoka, ameingia. Yaani ndo anataka akae chini afanye hiki, mtoto amejisaidia, ameenda. Amefanya, yani ile ni kuzunguka ndani ya nyumba, kuzunguka ndani ya nyumba. Kwa hiyo baba unaporudi usilete lawama. Baba unaporudi usimpelekee lawama mke wako kuanza kutafuta makosa. Nyumba chafu hii toka juma ngapi haijadekiwa? Yaani ndo ulichopokea nacho sasa. Ndo umefika tu nyumbani umeshaona vumbi. Umefika tu nyumbani umeshaona, mbona nguo zimesamba samba huku sebuleni. Watoto sasa unakuta mama alikuwa anapanga zake, watoto wenyewe kazi yao ni kutoa huko alikozipanga wanazileta huko. Wanazitoa huko wanazileta huko. Kwa hiyo unahisi kama mama ndo amefanya vile, kumbe ni watoto wako. Kwa hiyo maneno ya lawama, usitoe maneno ya lawama. Yaani toa pongezi, tafuta kitu kizuri, lazima kuna kitu kizuri kidogo atakuwa amefanya, hata kama watoto wako watakuwa tu ni wasafi. Hicho unaweza ukakisifia hicho. Hata kama watoto wako tu wamekula wakashiba, hicho kinakutosha.
Yaani usitafute mambo mabaya yako mengi, lakini mazuri huwa hayakosi kwa ajili ya kusifia. Lakini anasema kwamba baba yeye anakuwa anajiona kana kwamba yeye yani kama ile ulikuwa unasema ya kusokomeza watoto, kusokomeza watoto ni mbaya na ni sumu kwenye familia. Watoto watakuja kujitenga na wewe wakati ambao hutambui, unashangaa tu umeshabaki mwenyewe, na ni sumu kama ambavyo ulikuwa unasema. Maanake Mungu hakuumba familia ziwe hivyo. Mungu ameumba familia ili tujue upendo wake kama Mungu Baba upoje. Mahusiano yanatujenga, yanatufundisha uvumilivu, upendo, nini, tabia zote zilizo njema, furaha, kufurahiana pamoja, kupongezana, hayo tunajifunza kwenye familia. Lakini baba, sisi tukiwa tunapongezana, wewe haupo. Ila muda wa magomvi wewe ndio kiongozi. Unatoa magomvi, unatoa maneno mabaya, maneno mabaya, ni wewe ni nani, makosa, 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 kuadhibu watoto nini. Hivyo tu ndio unavyoonekana. Kuna mama mmoja alikuwa na watoto wanne na mume wake alikuwa akirudi, watu walikuwa wanaenda kazini. Wakirudi nyumbani walikuwa na mifugo pia, ng'ombe na kuku. Wakirudi nyumbani baba ana magazeti yake ameshayaandaa, yapo kwenye briefcase yake. Akifika nyumbani anaketi kwenye sofa, anaanza kufungua gazeti moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Yule mama akafanya kazi vile, na yule baba akaleta na mama yake pale nyumbani. Kwa hiyo wote wakawa wanashirikiana, wanapokezana magazeti na TV. Wamepumzika pale. Mama hangaike sasa, watoto wakae vizuri hiyo jioni, chakula cha usiku kiandaliwe, mifugo iangaliwe vizuri. Ndio kuna wasaidizi, lakini mama si ndio in charge, anakuwa anaangalia mambo yote yaende vizuri. Yule mama akaona hapa ni pagumu. Akaenda akaongea na daktari, akamwambia daktari, mimi ninaomba nipate mapumziko. Wewe niandikie mapumziko hapa hospitali kwa siku mbili tu au tatu, kuna kitu nyumbani. Akamuelezea mlolongo mzima jinsi pale nyumbani kwake palivyo, na yeye akasema anahitaji mume wake na mama mkwe wake waone jinsi majukumu yalivyo mengi na wapate akili za kusaidia pale nyumbani. Kwa hiyo akaandikiwa mapumziko, akapumzika pale hospitali siku tatu. He, baba ampelekee chakula, nampelekea chakula, anasema watoto wamechelewa shule leo, yani nimechelewa hata kuandalia chakula cha asubuhi. Hivi mke wangu ulikuwa unafanyaje hizi kazi? Anaenda asubuhi, anarudi hapo, aende kazini, arudi, aangalie, achukue chakula kwa yule msaidizi wa nyumbani, achukue chakula apeleke kwa mama hospitali. Anasema mke wangu mbona majukumu ni mengi sana. Anakuwa yani mpaka zile siku tatu zimeisha. Akasema huyo baba, he, kwanza alienda kumwomba daktari, akamwambia daktari, mke wangu anaumwa ugonjwa gani, mbona haruhusiwi ile siku ya pili? Akamwambia bado huyu bado, mpaka tutamwangalia labda kesho. Yaani yuko hoi. Maanake vitu nyumbani ni vingi vya kufanya, ni vingi. Alivyokuwa anarudi hiyo siku ya pili akamwambia mamake, hey, mke wangu alikuwa anafanya kazi nyingi. Alikuwa anafanya kazi nyingi. Hata hivyo amemlaza hospitali, naona ni kwa sababu gani? Amechoka, vitu ni vingi sana. Mke wake alivyokuja siku kuruhusiwa, akasema mke wangu nisamee sana. Tangu siku ile akamwambia mama yake, hatukai chini kama mke wangu hajakaa chini. Tunafanya kazi, mke wangu akiketi kupumzika tutapumzika wote. Lakini hapa nyumbani kuna mambo mengi. Kwa baba akawa akirudi, mama anashika watoto, kama atashika chakula, mwingine atashika mifugo, mwingine atashika nini. Kazi zinaenda, wanapumzika mapema, wanaamka mapema, na upendo ukaongezeka, na watoto wakaanza kufurahia pia maisha ya pale nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine baba anaweza akawa anakaa anaona kwamba kwanza sisi hatuna mifugo, sisi kwanza hatuna hiki, hatuna hiki, kazi sio nyingi. Kazi ni nyingi, kazi ni nyingi sana. Kwa hiyo baba asiache kusaidia majukumu pale nyumbani. Anapopumzika na mke wake anapumzika, anakuwa hata na amani na furaha. Na mwanamke mwenye furaha katika familia, familia yote anaambukiza furaha katika familia yake.
Amina. Ya, na kama kuna baba huko ambaye anafikiria kwamba kazi ni chache, basi siku moja amwambie mke wake usizifanye, nizifanye mimi.
Yes.
Ya, chache zifanye mwenyewe, ukiona nyingi msaidiane.
Mm-hmm.
Ya. Kwa hiyo inaweza ikawa ni msaada. Ya, kitabu cha Child Guidance kinatupatia pia nuru nyingine, maana mara nyingi akina baba kama ambavyo tumesema wanafikiria kwamba malezi hayawahusu.
Mm-hmm.
Wengi sana wanasema, watoto ni wa mama, watoto ni wa mama, na watabaki kuwa wa mama kweli. Na kuna wakati utafika utatamani wao wa kwako hawatakuwa wa kwako, kwa sababu umeshawaita wa mama na umewatambulisha hivyo tangu wakiwa wadogo. Ya, kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 21 inasema,
Baba na mama wanapaswa kuwa walimu wa kwanza wa watoto wao. Baba na mama wanapaswa kuelewa wajibu wao. Ulimwengu umejaa mitego katika miguu ya vijana. Umati mkubwa wa watu unavutiwa na maisha ya ubinafsi na tamaa za kimwili. Hawawezi kutambua hatari zilizofichika au mwisho wa kutisha wa njia ambayo inaonekana kwao kuwa njia ya furaha. Kupitia kuendekeza hamu na shauku, nguvu zao zinapotea na mamilioni wanaharibiwa kwa ajili ya ulimwengu huu na kwa ajili ya ulimwengu ujao.
Wazazi wanapaswa kukumbuka kwamba watoto wao lazima wakutane na majaribu haya. Hata kabla ya kuzaliwa kwa mtoto, maandalizi yanapaswa kuanza ambayo yatamwezesha kupigana kwa mafanikio vita dhidi ya uovu.
Yeah. Nukuu tumesoma hapa inasema baba na mama wazazi, baba na mama wazazi, baba na mama wazazi. Na wazazi wanapaswa kuandaa watoto wao kwamba haya mambo yapo na wanapaswa kuandaa kuweza kuyashinda
Wadogo.
tangu kabla, amesema hapo kabla hata ya mimba kutungwa.
Kabla hata mimba kutungwa.
Kwa hiyo wazazi wote wanapaswa kushirikiana kuandaa, kukuza watoto imara kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo tunapoona watoto wanatoka kwenye familia hata za Kikristo lakini ni dhaifu kukabiliana na changamoto za ulimwengu huu, changamoto za kimaadili, changamoto za na changamoto zingine, ni kwa sababu wazazi hawajafanya sehemu yao. Na mara nyingi ni akina baba ndo hawafanyi sehemu zao. Yaani akina baba wengi ni kama watawala, yani ni mabosi fulani hivi ambao wanasubiria, ndo kama ulivyosema kwamba wao wanaonekana wapo wakati wa migogoro, imetokea tatizo, mtoto labda amemisbehave, amefanya kitu ambacho hakifai, au labda mama amechelewesha chakula kama ambavyo tumesoma pale juu, au labda hizo, yani kwenye changamoto ndo baba anaonekana sauti yake, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndo anaonekana hapo. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba swala la kulea watoto ni swala la yetu sote, na kama tunatamani watoto wetu waweze kuwa na nguvu ya kutosha kukabiliana na changamoto za ulimwengu huu, changamoto za ubinafsi, za tamaa, za shauku na nyingine nyingi tunaziona zinaendelea, ni lazima tushirikiane wote kwa pamoja.
Ya, kama ulivyosema ni mwito wa Mungu kwa wote. Na baba na mama wanaitwa kulea watoto wao, sio kuwaambia, sio kuwasomea, ni kuishi hivyo ambavyo mnawafundisha watoto wenu. Mnasema kwamba sisi, unapoongea na mtu unamfundisha mtoto fulani, unapoongea na mtu mwingine hapa ulimwenguni, ongea naye kwa upendo na kwa subira, na usiongee naye kwa hasira. Dakika mbili tu tatu, baba, sauti yako imeshafika juu. Sasa mtoto kile kitu ulichomfundisha pale, yani pale ulimwambia, kumfundisha ni wewe kuishi kile ambacho ulikuwa unamwambia, unamfundisha kwamba mwanangu, hiki na hiki natakiwa ufanye hivi. Pale utakapokuwa unataka kuongea na yeye, ongea kwa upendo na wewe, ndio kile kitu kinakaa kichwani. Lakini unakuwa unapingana navyo. Kwanza mtoto anaweza akadharau Kristo mapema sana, anaona mbona wazazi ni waongo. Kwa hiyo baba na mama, baba mara nyingi, wababa wengi wanapenda kusema mimi na watoto wanne, na watoto wawili, na watoto watano. Lakini ili uweze kusema kwamba nina watoto kadha wa kadha, hakikisha umewalea kimwili, umewalea kiroho, umewalea kiakili, umewalea kihisia. Pale na wewe useme mimi ni part ya, yani wale watoto ni sehemu yangu ya maisha. Lakini sio tu unakuwa unatoa hela, wamekula, ujue wamekula nini, wamekula saa ngapi, wamefanya nini, yani hayo ufuatilie. Unatakiwa ufuatilie vina vyote vya mambo katika familia yako jinsi yanavyoenenda kila siku na kila wakati, ili na wewe unaambiwa hapa, nukuu inasema kwamba wanapaswa baba na mama wanapaswa kuelewa wajibu wao. Wajibu wao upi? Wa malezi, malezi ya watoto wao tangu siku kabla hawajatunga mimba mpaka wamezaliwa, mpaka wamekuwa wakubwa, mpaka wameanza kujiendea katika njia zao, wameenda kwenye familia zao. Baba, unapaswa kuwa unajua ndani na nje juu ya malezi ya watoto wako kila siku.
Amina.
Amen.
Ya, na moja ya sababu ambazo zinawafanya baadhi ya wababa kuona sio tabu kuwa na watoto wengi ni kwa sababu hawahusiki kwa vyovyote katika kuwalea. Kwa hiyo kwa sababu ni mama ndo anayepambana na nini, kwa anaona ni haina shida, nitakuwa na watano, nitakuwa na sita, nitakuwa na saba. Lakini laiti kama wanaume wangekuwa wanakaa chini na kujaribu kujihusisha katika malezi kama ambavyo roho ya unabii inasema na Biblia, wangekuwa wanaona umuhimu wa kwenda kwa break katika hata kupata idadi ya watoto. Ya, na nitakwenda kumalizia kwa kuzungumzia kidogo familia ya mzee mmoja ambaye anaitwa Baba wa Imani kwenye Biblia, Ibrahimu. Tunajifunza kwenye roho nabii kwamba familia yake hakukuwa na sheria kwa ajili ya mtumwa na kwa ajili ya mjakazi na kwa ajili ya baba, si kwa ajili ya mama. Kwenye familia ya Ibrahimu kulikuwa na sheria moja tu basi, na hiyo sheria inamgusa kuanzia Ibrahimu mwenyewe mpaka mjakazi wake wa mwisho.
Kama kuamka ni saa 12 kamili, baba, mama, watoto wote ni kuamka saa 12 kamili. Kama huu ni wakati wa kufanya kazi, kufanya usafi nyumbani, kuanzia Ibrahimu, mama na watoto, na kila mtu ana kitu anashika anafanya. Unaona? Na hivyo hivyo pia wazee wengine ambao walikuwa wanamjua Mungu walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo ilikuwa inawafanya wanakuwa tofauti kabisa na wazee ambao wanaishi sasa hivi, na hata maisha yao yalikuwa ni maisha marefu kuliko maisha ya wazee wa sasa hivi, kwa sababu wao wanafikiria wanaume ni ubabe, lakini wanaume ni unyenyekevu. Ngoja tuzungumze tusome kidogo kile ambacho Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11. Kitabu cha Mathayo sura ya 11, tuone kile ambacho Yesu anasema.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Anayezungumza hapa ni kichwa cha kanisa. Kichwa cha kanisa, na sisi wanaume pia ni kichwa cha wake zetu. Kwa Yesu anasema yeye wale wote wanaosumbuka na kulemewa na mizigo wanapaswa kuja kwake, na yeye atafanya nini?
Atawapumzisha
Atawapumzisha. Na anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
wa moyo.
Hivi ndivyo ambavyo wanaume wanapaswa kuwa. Wanaume wanapaswa kuwa wabeba mizigo na wapumzishaji kwa yeyote ambaye amelemewa katika familia zao.
Amen.
Lakini mara nyingi wanaume ndo watuishaji wa mizigo na majukumu makubwa kwa familia zao, na hii inawasababisha kuwa mbali na familia zao kuliko vile ambavyo Mungu alikusudia wawe. Kwa hiyo ukweli kwamba wanaume wana misuli mingi na nguvu kubwa kuliko wanawake inamaanisha kwamba Mungu alikusudia wanaume wabebe majukumu makubwa kuliko wanawake.
Amen.
Kwa Mungu atusaidie tuweze kufanya matengenezo, tuweze kubadilisha njia na mienendo yetu, tuweze kuwa sehemu ya familia zetu, tuweze kuwa furaha kama ambavyo Yesu anasema kwamba mtapata furaha mioyoni mwenu. Na sisi tukaweze kuwa furaha za watoto wetu, furaha za wake zetu. Hata ukitoka mtoto wako aseme, jamani baba anarudi lini? Mke aseme jamani mume anarudi lini? Sio unaondoka kunakuwa na sherehe nyumbani kama baadhi ya wanaume. Ukiondoka ndo mama hadi anasema sasa leo ngoja hadi tukatembea hata beach kidogo. Leo hata tuende tutoke out kidogo, baba yenu hayuko. Unaona? Kwa hiyo tusiwe vikwazo, tusiwe sehemu ya kuondoa furaha na amani ya nyumba, ile tukaweze kuwa watu ambao tunaleta furaha katika familia zetu. Kwa Mungu atusaidie kweli kweli na tukaweze kufanya mabadiliko na matengenezo katika maisha yetu.
Amen. Na nitoe wito kwa msikilizaji na hata sisi ambao tulikuwa tunajifunza hapa kwamba Mungu anaalika kwamba baada ya kujifunza haya uweze kuyaishi, uweze kuyatenda, na usiogope juu ya badiliko ambalo utalifanya, kwa sababu litakuwa linamtukuza Mungu, lakini pia litakupa furaha, familia yako itabadilika, heshima kwako itaongezeka kama baba, lakini pia utayaona mafanikio, utaiona furaha, tabasamu la mke wako muda wote, utaona furaha ya watoto wako muda wote, na akili yako itakuwa na utulivu wakati wote wa kuweza kuamua juu ya mambo mengine yanayohusu maisha. Kwa hiyo usiogope kufuata haya na kuacha tabia za ubabe na kushurutisha familia na kufanya mambo mengine yote ambayo tumejifunza hapa kwamba ni mabaya, ukihofia kwamba familia itanionaje, ndugu watanionaje. Jali kile ambacho Mungu anakuona. Jali kile ambacho Kristo amekuagiza kukifanya. Unyenyekevu wa moyo na upole. Enenda hivyo kwa familia yako na utabarikiwa, na utahubiri ubiri ambalo litaenda kuleta faida hata mpaka kwa wajukuu zako, kwa sababu mtoto wako, binti yako atakuwa mke, mwana wako atakuwa mume. Kwa hiyo utakapofanya mambo mema na kuwalea vizuri na kushika wajibu kama tulivyojifunza, Bwana atabariki kizazi chako hata milele. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba inawezekana na Bwana anabariki njia za yule ambaye yuko tayari kubadilika. Amen.
Amina. Kabla hatujafunga somo letu la siku ya leo, tuweze kufumba macho tuombe.
Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa ujumbe huu kwa ajili ya wanaume wote. Tusamehe sana pale ambapo tumefanya tabia chafu zisizostahili na tumejitenga na familia zetu pasipo sisi kujua. Tunaomba tunapotafakari kufanya matengenezo, najua tutaonekana ni watu wa ajabu, najua kabisa watu wengine watatuona ni dhaifu, lakini kwa sababu ni mapenzi yako, Roho yako akaendelea kututia moyo, na vile ambapo familia zetu zinazidi kuwa pamoja nasi na kufurahia uwepo wetu, basi hiyo ikawe ni furaha tosha kutufanya sisi kuendelea kushika mapenzi yako. Tunaomba kwa ajili ya msikilizaji pia akaweza kumsaidia muda ambao ametumia kusikiliza ujumbe huu usiweze kuwa muda ambao umepotea bure. Tunaomba kwa ajili ya vipindi vingine vinavyofuata, neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi na upendo wa Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ukaweze kuwa pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amen.
Amen.